Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV, karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi bwana kwa muda huu tumeamua kudeal na klabu ya Simba ambayo imekuwa ikijaribu kuhakikisha inasajili wachezaji ambao pengine wanaweza kairejesha Simba kwenye levels ambazo ilikuwa nazo hapo awali. Tunafahamu msimu uliotamatika klabu ya Simba ilifanikiwa kuchukua kombe la FA la hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye kuhakikisha msimu huu hawachukui kombe la FA peke yake, bali wanachukua na makombe mengine ambayo wanakuwa wanashiriki. Klabu ya Simba bwana ilituahidi kwamba ifikapo saa 7 kamili za saa za Afrika Mashariki itaweza kutangaza mchezaji ambaye ni wa kimataifa ambaye ana balaa kubwa sana, na wapo ambao wameenda mbali zaidi na kumpa jina la Fire Extinguisher. Sasa ilipofika majira hayo, klabu ya Simba imemtangaza mshambuliaji Ibrahim Doumbia, raia wa Mali ambaye amekuwa akisifika huko alikotoka. Sasa ukitaka kumfahamu huyu Doumbia ni nani, ngoja nikupitishe kidogo kwenye wazifu wa Doumbia. Doumbia bwana alianzia karia yake ndani ya Cyber The Canes Academy ambayo ilikuwa inapatikana huko kwao nchini Mali. Lakini baada ya hapo alijiunga na Yelen Olympic ya huko huko nchini Mali. Baada ya hapo alijiunga na klabu ya AC Soliman ya nchini Tunisia, lakini akarejea tena ndani ya AC Korofina ya nchini Mali ambako aling'ala na kuwa mfungaji bora wa ligi kuu nchini Mali msimu wa 2025-26 akiwa na mabao 17. Sasa klabu ya Simba imemleta mshambuliaji huyo kuhakikisha anaongeza chachu ya mabao ndani ya klabu ya Simba, pia akisaidiana na Selemani Mwalimu ambaye naye inasemekana pengine anaweza akasalia ndani ya klabu ya Simba. Sasa wewe tuachie maoni yako kuhusiana na usajili huo. Unahisi Simba wamelamba dume ndani ya usajili huo ama kuna kingine bora zaidi unatakiwa kufanya? Lakini wakati unafanya hivyo usisahau kwamba PMBet ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukafanya bashiri zako. Kwa wale wenye simu kubwa unaingia tu kwenye website ya pmbet.co.tz, lakini wenye viswaswadu unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukifanya hivyo unakuwa umeingia kwenye bashiri za PMBet. Fanya bashiri yako kwa mikeka ya kawaida ili uweze kushinda pesa taslim, lakini pia ingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Mimi naitwa Raymond Elias.